Mhubiri anayejifananisha na Yesu, Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongareni ndani ya Kenya, sasa analia jinsi anavyoachwa mikono mitupu na wanahabari licha ya kufanya nao mahojiano mara kwa mara. Wekesa anasema kuwa wanahabari wamefanya kazi na kujilimbikiza mali za kutosha, lakini wao mwacha tu akipiga miayo ya njaa pasipo kumwacha na kitu chochote. Yesu wa Tongareni anashangaa ni vipi wanahabari wamekuwa na mazoea ya kufika nyumbani kwake na kumfanyia mahojiano, lakini hata hawamwachii hata senti za kusaka kinywaji. Wanahabari, sitahofia kusema hivi, hawa wanahabari, unajua wao wametajirika sana, lakini hata wakija huko nyumbani hawanipi kitu chochote, hata soda. Acha niseme wasikie, hata shilingi tu 1000 mpe Yesu anywe soda ni ngumu sana. Hayo yamesema na Yesu wa Tongareni Wekesa. Yesu wa Tongareni ni mmoja kati ya wahubiri au wachungaji waliojizolea umaarufu mkubwa ndani ya Kenya kwa kujifananisha na Yesu, na hata mahubiri ambayo anayasema, anasema yeye ni kama Yesu tu. Hii ni NiaMedia tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na michezo ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.